Ananipenda na hataki nipotee. Ananipenda na hataki nipotee. Ananipenda na hataki nipotee. Ananipenda na hataki nipotee. Ananipenda na hataki nipotee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Makambi mtaa wa Tegeta 2020.
Mungu kwanza, tutengeneze njia zetu.
Makambi mtaa wa Tegeta 2020.
Mungu kwanza, tutengeneze njia zetu.
Makambi mtaa wa Tegeta 2020.
Mungu kwanza, tutengeneze njia zetu.
Amina sana. Napenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ni katika mianzo hii ya makambi tunaendelea kumtukuza na kulisifu jina lake. Na tumeanza vipindi rasmi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asanteni Glory Land kwa wimbo mzuri sana. Mungu azidi kuwatumia. Na jioni pia tutakuwa na uimbaji mkubwa sana. Wangapi wanapenda kusikiliza uimbaji na kubarikiwa nao? Haleluya. Tutakuwa na uimbaji mkubwa mkubwa sana. Nadhani kwaya zote zitakuwepo hapa pia. Ni jambo la kumshukuru Mungu wa mbinguni. Niwakaribishe katika somo la mchana wa leo. Linatoka katika kitabu cha Samueli wa pili. Ninatamani wote tufike hapo. Samueli wa pili sura ile ya 10. Samueli wa pili sura ile ya 10. Kama umefika sema amina. Tumefika wote. Na ule mstari sura ile ya 10 ndio tutaangalia hapo. Maandiko yanasema, ikawa baadaye mfalme wa wana wa nani? Wa Amori akafa, akamiliki Hanuni mwanaye mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa nani? Nahashi, kama babaye alivyonitendea wema mimi. Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake ili kumtuliza kwa habari ya babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa nani? Wa Amoni. Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi amemheshimu babayo kwa kutuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako ili kuangalia mji na kuupeleleza na kuuangamiza? Basi Hanuni akawatwaa hao watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya nini? Ndevu zao, akawakatia nguo zao wapi? Katikati, hata wapi? Matakoni. Akawatoa waende zao. Kuna sehemu watu wameogopa kupasoma, sijui kwa nini. Ni Biblia takatifu alafu imevuviwa bahati nzuri. Kwa hiyo ukiona neno lipo humo, jua lipo kwa ajili ya kufundisha. Haleluya. Hata hayo yaliyopo hapo ni kwa ajili ya wokovu wako. Somo linasema kaa Yeriko. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante. Tunatamani uzungumze nasi. Tunakuhitaji sasa. Ni katika jina la Yesu, amina.
Ukisoma sura ya 10 tuliyoisoma utaona msiba unatokea katika nchi ya wana wa Amoni, Nahashi mfalme anakufa na Hanuni mtoto wake anatawala baada ya babaye. Daudi anasikia habari hii ya kwamba nchi jirani, taifa jirani limepoteza mfalme. Anahisi kuumia ndani ya moyo wake. Anawakusanya baadhi ya watu, anasema nendeni mkamtulize mfalme, mkampatie na zawadi na rambirambi hizi ninazozitoa. Daudi anaonyesha moyo wa kuumia kwa matatizo ya wengine. Daudi anaonyesha moyo wa kufadhaika kwa ajili ya wengine wanaofadhaika. Daudi anavuka mpaka kuwafikia wengine wenye changamoto na wenye matatizo. Umevuka mpaka kwa namna gani kuwafikia wengine? Daudi anavuka mpaka huu wa kijiografia kuelekea kwenye taifa lingine kuwafariji na kuwasaidia. Umevuka mpaka kwa namna gani kuwafikia wengine wenye shida? Ninashukuru kanisa la Tegeta, maana hata jana tulikuwa na program kubwa ya uchangiaji damu. Hiyo yote ni kuwafikia wengine, maana watumishi waaminifu wa Mungu walifanya hivyo. Ndipo Biblia inaniambia ya kwamba Daudi, wale watumishi wa Mungu, wale watumishi wa Daudi waliposafiri kufika mpaka kwenye nchi ya wana wa Amoni, wakakutana na huyu mfalme, wakampatia zile zawadi za Daudi. Watumishi hawa ninapomwona mfalme anaanza kufurahi kuona ni namna gani Daudi amemthamini. Anafarijika ndani ya moyo wake. Anasema anafarijika, anaona kumbe na mimi nimethaminiwa. Lakini habari ni hii. Hebu angalia mstari unaofuata. Mstari unaofuata inasema mstari sura ile ya 10 na ule mstari wa 3 nasema, lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi amemheshimu babayo kwa kutuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako ili kuangalia mji na kuupeleleza na kuuangamiza? Ndipo wanasema wakubwa wakaja kwa ushauri. Unajua kuna wazee wa ushauri, eh? Mfalme amewapokea vizuri, diplomasia nzuri imefanyika kuwaleta wale watu mpaka kwenye hema za ikulu. Lakini wakuu wanakuja wanasema, sikiliza, hivi unadhani huyu Daudi tunayemfahamu, unadhani ni kweli ameleta wafariji kwako? Hapana, hawa ni wapelelezi. Wakamtia maneno, wakamjaza maneno, wakamjaza maneno, mfalme akabadilika kabisa. Unajua hakuna kitu kibaya kama washauri ulio nao. Ni washauri wa namna gani ulio nao katika maisha yako? Unajua kuna wengine tumeingia katika changamoto na sasa tupo katika taabu kwa sababu tulipokea ushauri wa namna fulani. Muombe Mungu sana akusaidie washauri ulio nao. Ninawaambia mchana huu wa leo, mshauri wako wa kwanza awe ni neno la Mungu. Hata niliwaambia hapa ya kwamba unapopata jambo lolote usikimbilie kwa watu, mkimbilie kwanza Mungu. Mungu atakwambia uende kwa nani. Unapopata jambo usiseme hili nikikutana na mzee fulani amelimaliza. Hapana, piga magoti, mwambie Mungu, Mungu atakwambia uende kwa nani. Huyu jamaa akapata ushauri huu, akakopi mawazo ya wengine akayaweka kichwani. Kuna wengine leo, mwingine anamchukia fulani si kwa sababu alimfanyia ubaya, ila kwa sababu aliambiwa na mtu fulani. Anamwambia yule mama fulani usimuone vile, yule bwana tunamfahamu hata mtaani kwetu. Sawa, ni huko kwenu, lakini mahusiano yangu mimi na yeye ni tofauti. Wengine tumezinunua vita, tumenunua enmity ambayo haikutakiwa iwepo.
Ni kwa sababu kuna washauri fulani. Hawa jamaa wakamjaza maneno, wakamjaza maneno. Unajua wanasema akili za kuambiwa usichanganye na za nani? Alafu nikaisikia mahali pengine kidii wanasema usikopi kama huwezi kupesti. Yaani sio kila kitu ambacho unapewa unakikopi na unakipesti kama kilivyo. Kuna wakati wa kutumia akili yako. Kuna mahali fulani nilisoma kisa hiki. Kuna mzungumzaji mmoja tu maarufu ambaye alikuwa anazungumza, tunasema ni public speakers. Wale watu ambao wanazungumza kwenye makongamano makubwa, wanawatia watu moyo, wanawaambia namna gani ya njia za kupata mafanikio na nini, watu kama hao. Huyo jamaa amezungumza hiyo siku na kutaniko tu kubwa hivi. Kuna jamaa akawa yuko pale anasikiliza tu vizuri. Sasa huyo alipoongea akaingiza kitu fulani. Akasema hivi: unajua mimi ninafurahi sana ninapokuwa na mke wa mtu fulani. Kuna mke wa mtu ambaye huwa ananifariji sana. Hata ninapopata changamoto nikienda kwake huwa ananifariji. Wale wasikilizaji wake wakaanza kushangaa, huyu anatuambia kitu gani? Akasema na mke wa mtu huyo mwenyewe ni mke wa baba, yani mama yangu mimi. Yaani kwa mama yangu ninamshukuru baba kwa sababu huyu mke wake mimi huwa ananifariji. Hata nikipitia tatizo nikienda kumwambia limeisha. Sasa kuna jamaa akapenda ile statement. Siku moja bwana na yeye jamaa ametoka huko anasema na mimi nitaisema mahali. Akaenda kwa mke wake. Siku hiyo jamaa ameamka pale vizuri anasema unajua mimi bwana huwa ninajisikia furaha ninapokuwa na mke wa mtu fulani. Jamaa akaona macho yamefumba pap. Kuja kufumbua yuko hospitali alimwagiwa maji ya moto. Yaani tena hata kabla bado hajamalizia alichokuwa anamaanisha. Kwa hiyo usikopi kama huwezi kupesti. Si kila kitu unachoambiwa ni lazima ukifanye. Huyu mfalme alichoambiwa hiko hiko akakifanya. Unachoambiwa chochote kile sio lazima ukiingize kwenye utendaji. Kuna watu leo wamewachukia wengine, kuna watu wamewachukia wazee, kuna watu wamewachukia wachungaji, yaani kwa sababu tu alipandikiziwa kitu na mtu fulani. Huyo anakuja kwenye mtaa wenu, huyo pastor tunamfahamu, alikuwa huku kwetu. Yaani na wewe umeendelea na mentality hiyo. Sikiliza watu wa Mungu niwaambie ya kwamba mshauri wako wa kwanza mkubwa awe neno la Mungu. Haleluya. Wakamwambia hivyo. Alichokifanya mfalme, akachukua yale mawazo yote akayaingiza kwenye utendaji. Akawachukua wale watu ambao walikuwa amefurahishwa kuwaona, akawachukua akawaleta hapo. Alichokifanya ni hiki. Alichokifanya ni hiki. Inasema mstari wa 5, basi Hanuni akawatwaa hao watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya ndevu zao, akawakatia nguo zao katikati, sijui ni katikati gani, hata matakoni, akawatoa waende zao. Yule jamaa akawachukua wale watumishi akawaweka hapo, akawanyoa nusu ya ndevu zao. Na ukisoma historia ya watu wa maeneo ya Mashariki ya Kati, ni watu ambao kwa wanaume kuwa na ndevu nyingi ni fahari, na inaonyesha kwamba wewe ni kwa namna gani wewe sasa ni kidume. Kwa hiyo kuwanyoa nusu ya ndevu ni udhalilishaji mkubwa sana. Akawadhalilisha kweli kweli, akawakatia nguo zao katikati. Biblia inasema hivyo na imeishia hapo, sijajua ni wapi. Wanasema hata na wapi? Jamani, si Biblia imesema au hilo neno halikuvuviwa? Au vuvio lipita pengine hapo? Hapana. Limevuviwa hata na hapo. Kwa hiyo akawakatia nguo wapi? Alafu akawaacha waende zao. Wamedhalilishwa kweli kweli. Jamaa wanatembea. Alafu unajua ni watu ambao wametoka ikulu. Yaani wameaminiwa na ikulu na wamechaguliwa vizuri Wamepelekwa huko wakitegemea wataleta habari njema. Jamaa wanakuja wamekatiwa, wamenyolewa ndevu, nguo zao zimekatwa katikati na mahali fulani zimekatwa pia, wameachwa watembee. Na sijajua Pastor Leta, sijajua jamaa walikuwa wanatembeaje. Ninahisi hata walikuwa wanategeana namna ya kutembea. Kwa sababu huyu jamaa naye alipowakata huko sehemu ambayo nguo ilikatwa, sidhani kama kila mmoja alitamani kutangulia mbele. Kila mmoja nadhani alikuwa anampisha mwenzake atembee, maana nguo yake imelaruliwa. Haya. Inasema mstari wa 6, watu walipomwambia Daudi habari hizo, akatuma inasema watu walipomwambia Daudi habari hizo, akatuma watu kuwalaki, kwa sababu watu hao walikuwa wametahayarika sana. Mfalme akasema, ngojeni Yeriko hata mtakapoota ndevu zenu ndipo mrudi. Daudi anaposikia habari hiyo anasema hivi, akawatuma watu kwenda kuwalaki. Unajua alikwenda kuwalaki kwa nini? Kwa sababu wangeingia mjini wakiwa vile, wangedhalilika. Kwa hiyo Daudi anaepusha aibu yao. Daudi anawalaki na kuambia msiingie kwanza mjini, maana mkiingia hivyo mtadhalilika, maana mkiingia hivyo mtadhalilisha taifa. Anawaambia, anawalaki hawa watu. Ninachompenda Daudi ni kwamba wala hakuangalia hawa jamaa ni kwa namna gani walidhalilishwa. Ingekuwa mwingine asiye na hekima angesema ina maana nyinyi mmekubali kudhalilishwa, na taifa lenu limedhalilishwa. Nyie mna moyo kweli wa uzalendo? Kwa nini hata msingepambana kwa namna fulani hivi? Lakini Daudi kwa sababu alijua wameshafikia point ya wao kudhalilika, jambo kubwa na ambalo alitakiwa kulifanya ni kuwasitiri kwanza na kudhalilika kwao. Mwenzako anapodhalilika, anapopitia kipindi cha kudhalilika namna fulani, ni kwa namna gani umemkumbatia na kuishika aibu yake? Angekuwa na uwezo wa kusema sasa hao wasiingie huku. Angekuwa na uwezo wa kufanya chochote kile, lakini akasema hivi, wachukueni hao watu, wawekeni, wapelekeni mahali hapo Yeriko, wakae hapo, watakapoota ndevu zao ndipo waje. Kwa hiyo jamaa hawa wakawekewa mahali Yeriko, wakakaa hapo, nguo zao zikiwa zimeshachanika, lakini ndevu zao wakawaambia mpaka zitakapoota. Kwa hiyo ninatazama wakiwa pale Yeriko na nguo zao zilizochanika. Huyu mwingine anapomtazama mwenzake, alafu huyu jamaa alikuwa ni mjanja, hakuwakatia kwa huku mbele. Kwa hiyo inawezekana mwingine anajiona kwamba hapa hapana kiraka kikubwa. Lakini mwingine akiangalia anasema, ah, huyu jamaa. Wanapoenda kuchukua vitu, mara huyu amekamata, anasema mama yangu yule sijui kuna kitu gani. Kila mmoja anapomwangalia mwenzake anamuona amepungua kuliko yeye. Habari hii, ninapojifunza habari hii, ninahusianisha na habari kubwa ya ukombozi wa mwanadamu, mpango wa Mungu wa ukombozi kwako. Unajua Mungu alituheshimu kama jinsi ambavyo Daudi aliwaheshimu watumishi wake. Akamuumba mwanadamu wa thamani, akamweka katika bustani ya Edeni. Akamweka hapo kama mwakilishi wa Mungu kulinda zile mali na kuzitunza. Lakini mwovu shetani akaja kwa njia ya ujanja na mwanadamu huyu akauza haki yake. Akawa chini ya utawala wa mwovu shetani. Na dhambi ilipoingia imetudhalilisha kwa namna mbalimbali. Hata tabia zetu na mienendo yetu inashuhudia ya kwamba hatujakamilika mbele za Mungu. Kama jinsi ambavyo Daudi aliwaheshimu hawa akawatuma, ndivyo ambavyo Mungu alituheshimu na kutuweka katika ulimwengu huu. Lakini mwovu shetani ametularua na ametujeruhi, hata tabia zetu, hata mienendo yetu haiendani na kile ambacho Mungu alitarajia tuwe. Lakini habari njema ni hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kama jinsi Daudi alivyotuma watu kumlaki wale jamaa, ndivyo ambavyo Mungu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje kwetu atulaki. Na Yeriko ile ambayo watu wale waliwekwa leo hii ninafananisha na kanisa la Mungu, mahali ambapo tunapaswa kukaa ili tufikie katika ukamilifu fulani tunapomsubiri Kristo anayekuja, kabla hatujafika katika ikulu za mbinguni. Maana hawa jamaa kabla hawajafika kwenye ikulu za Daudi walipaswa kwanza kukaa Yeriko mpaka wafikie katika viwango fulani vya ukamilifu vya kuingia katika ikulu. Kanisa la Mungu ndiyo Yeriko ya leo. Ukiliacha hili utadhalilika huko nje kiroho. Lakini habari ni hii, walipokuwa Yeriko hawakuwabadilishia mavazi, Pastor Leta. Walichokuwa wanataka ni kuota ndevu zao tu. Kwa hiyo bado walikuwa wote wamekatwa nguo zao. Akitembea huyu anamuona yule jamaa nguo yake waliikata sana kuliko mimi. Waliokaa kanisani, kanisa ni kamilifu, ila tuliokaa humu si kwamba ni wakamilifu. Sote kuna mahali mwovu shetani ameturarua. Ni kweli kama wewe sio muongo, mbona sasa ni msengenyaji? Yaani hata kama wewe una hiki haupo, utakuwepo kwenye kitu chako. Kwa nini wanapofanya wengine unahisi kama wamepotea au unahisi sio kitu kwa Mungu? Mungu ametuleta sio kwa sababu ni wakamilifu, ila anataka kutukamilisha tufikie kwenye vile viwango anavyovihitaji tuingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika Yeriko, usiondoke hapa, usiondoke katika kanisa la Mungu, maana ni sehemu pekee ambayo tunakaa tukizifua nguo zetu tunapotarajia kukutana na huyu mfalme wa mbinguni Yesu Kristo mwenyewe. Inawezekana watu sio wakamilifu, mwovu shetani ameturarua. Ni kweli nguo zetu zimechanika. Ni kweli tunapowatazama wengine wazee, tunapowatazama wachungaji, tunapowatazama washiriki wenzetu, wakati fulani tunawaona kana kwamba wamelaluliwa mahali fulani, lakini na wewe mwenyewe una mahali pako unapopafahamu. Kaa Yeriko, Mungu anataka kukurekebisha. Na ndiyo maana ametuletea katika makambi haya, Pastor Leta. Haya pia ni Yeriko, anatamani wote ndevu mahali fulani. Kuna mahali mwovu shetani amekurarua, amekurarua katika ndoa yako, kuna madarasa ya ndoa yatakuwepo hapa. Kama amekurarua katika uchumba wako, kuna madarasa ya uchumba yako hapa. Kama amekurarua katika maisha yako ya kiroho, hapa kutakuwa na mafundisho ya neno la Mungu. Kama amekurarua katika uongozi wako, mafundisho ya uongozi yatakuwa hapa. Kama amekurarua katika uelewa fulani wa Biblia na juu ya mafundisho ya imani ya kanisa, unaona kama huelewi helewi hivi, hapa mafundisho ya kanisa yatatolewa. Kaa Yeriko hata utakapoota ndevu zako. Kuna wengine wanaona kwamba mimi sio mkamilifu. Wengine wanajiona kwamba sasa mimi nitaendaje kanisani kwa sababu ninajijua mimi mwenyewe sio mkamilifu, mimi mwenyewe ni mdhambi. Hapa ndipo mahali pa kwenye ukamilifu. Ndipo mahali ambapo Mungu anaweza kukutengeneza. Kuna wengine wameshajiwekea mipaka, wanasema unajua mimi nitashiriki meza ya Bwana mpaka nitakapofanya, nitakapoacha kitu fulani, mpaka nitakapoiacha dhambi fulani, najiona kama. Kaa Yeriko, Mungu akurekebishe. Habari ya kujitengeneza sio yako, ni ya Mungu mwenyewe. Kaa Yeriko hata utakapoota ndevu zako. Neno hili linanitia moyo ya kwamba kumbe hata nikikaa kanisani, hata kama nina mapungufu mahali fulani, kumbe lengo la Mungu la kwanza kwangu ni kunikamilisha, na atanikamilisha kwa jina lake. Hata wewe rafiki yangu mchana huu ninakwambia ya kwamba Mungu anatamani kukukamilisha mahali fulani. Haleluya. Ikiwa ni tamanio lako ya kwamba Mungu, ninatamani na mimi pia unikamilishe. Ninapojitazama ninaona kabisa nimeraruliwa mahali fulani na mwovu shetani. Ninajiona, ninahisi kutostahili kwangu. Ninaona kutostahili kwangu. Ninaona kuna mahali mwovu shetani amenirarua. Ninajihisi ni uchi mahali fulani. Hata wanaonitazama ninaona kabisa hawanitazami katika macho mazuri. Ninajiona upungufu mahali fulani. Kaa katika Yeriko. Ikiwa ni hitaji lako la kwamba Mungu akurekebishe mahali fulani, Unatamani Mungu asimame na wewe, akuongoze, akukamilishe tunaposubiri marejeo ya Kristo Yesu. Unaweza kusimama na mimi tunapoimba wimbo ule namba 155. Waimbishaji karibuni, tunapoimba wimbo huu, njiani huniongoza, njiani huniongoza. Ipo nguvu inayoweza kubadilisha. Upo upendo wa Mungu unaoweza kukuvuta. Usidhani ya kwamba kuwepo kwako ndani ya kanisa ni bahati mbaya imetokea. Ni Mungu alikuvuta, aliona jinsi ulivyo mdhaifu. Amekuleta humu ili akukamilishe katika upya wa ukamilifu. Kaa Yeriko, anataka kukamilisha mahali fulani.
Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema atapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana duniani daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda mema.
Ina raha kuandamana na huyu Mungu, hata kama umesumbuka sana kiasi gani, yeye anatenda mema katika maisha yako. Sumbuka sana, haina haja ya kusumbuka, ni kuyatoa maisha yako kwa Yesu.
Nijaposumbuka sana, yeye hutenda mema. Njiani uniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba, nichokapo guu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia.
Ni yeye anayekuongoza, ndiyo maana uko hapo. Unapohisi kuchoka, yupo Yesu anayeweza kukuvuta. Kabla hatujamaliza beti la tatu, Daudi alipowaambia waende Yeriko, walipiga hatua zao kwenda Yeriko. Angekuwa na uwezo wa kuwaambia tu waende nyumbani kwao, lakini aliwaambia wakae Yeriko. Ikiwa nawe unatamani ndani ya moyo wako ya kwamba Mungu nami nikamilishe, ninahisi mahali fulani nimepungua, hata ninapowatazama wengine wananikatisha tamaa, ninaona hata huyu kwa nini alikuwepo kanisani, lakini kumbe Mungu, nimetambua ya kwamba kumbe sote umetuita ili wote utukamilishe. Ikiwa unasema kwa kweli ninatamani Yesu unikamilishe, tunapoimba beti hili la mwisho, ninatamani tusogee mbele, tuombe ombi la pekee, tupige hatua, ishara ya kwamba tunapiga hatua sehemu moja. Kama jinsi ambavyo hao walipiga hatua kuelekea Yeriko, ninatamani tupige hatua, tupate ombi maalum kabisa la kumwambia Mungu atuweke katika mikono yake salama. Tunapomalizia beti hili,
Njiani uniongoza kwa pendo zilizo kuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu, nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
zipo pendo kuu zilizo kuu, mwisho kuna thawabu ya kukutuliza.
Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
Kabla bado hatujaenda kwenye maombi, nitoe pia na wito huu. Ikiwa ndani ya moyo wako umegundua kwamba kwa kweli nilikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hata nikaliacha kanisa kwa namna fulani, lakini nimetambua kumbe mimi siwezi chochote isipokuwa Mungu peke yake, na uliliacha kanisa na unatamani kupata tena ubatizo, Au inawezekana hujabatizwa, unatamani kumpokea huyu Kristo kama na Mwokozi wako, akukamilishe kwa njia ya ubatizo. Kama wewe pia uko hapa, tunaporudia beti la mwisho hili kwa ajili yako maalum, nikukaribishe usogee mahali pale. Utakutana na wazee wa kanisa na mchungaji yuko pale, atakushika mkono, nawe tutaomba ombi la pekee kwa ajili yako tunapomalizia beti hilo la mwisho.
Njiani uniongoza kwa pendo zilizo kuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu, nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
Sogea tu kama upo katikati ya kusanyiko hili. Unasema natamani nibatizwe, nimpokee Yesu kama Bwana Mwokozi wangu. Sogea mahali pale, mchungaji yuko pale kukupokea. Usisubiri, mchungaji yuko pale, atakupokea na wazee watakupokea. Tutafanya utaratibu wa ubatizo kwa ajili yako. Je, kuna mwingine mahali fulani? Kama upo hapa usisite, bado nafasi ipo kwa ajili yako. Pastor leta. Basi pastor atakwenda kuomba kwa ajili yetu, nami nitaomba maneno machache. Ikiwa ndani ya moyo wako unatamani Yesu akukamilishe mahali fulani na umeitikia wito huu, fungua moyo wako. Yesu anatamani kukubadilisha. Amini ya kwamba Yesu atakupigania. Hata kama Mungu shetani amekurarua nguo zako, amerarua afya yako, amerarua familia yako, amerarua biashara yako, amerarua kila kitu, Mungu anao uwezo wa kurejesha.
Tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa mkate wa kiroho ambao tumeupokea mchana wa leo. Mtumishi wako umemtumia, nasi tumejiona katika sura ya tukio lile kama watu ambao tumedhalilishwa sana na yule mwovu. Kwa hakika maisha yetu yamejaa matukio mengi ambapo tulidhalilishwa wakati fulani na watu tuliokuwa tunawaamini sana, watu wetu wa karibu. Wakati fulani tumefanywa hivyo na waumini wenzetu. Lakini Baba, umetoa nafasi ya kwamba tuje, una uwezo wa kutusaidia kutuondolea aibu. Tumekuja katika jua hili kali, tumesimama tukidhihirisha kwamba tunakubali wito huo na tunakuja kwako. Tunaomba.